Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya sura Taha aya ya 13, 14 na 15. Nasema nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Naam. Baada ya kuchaguliwa kwa Mtume Musa alayhi salam na Mwenyezi Mungu mwenye Subhanahu wa Ta'ala, wakati alipomwita katika bonde la mlima wa Tua, hata eneo hilo wanaita Jabal Musa, Jabal Tua, Jabal Saina, Turi Saina, alipoitwa na kuambiwa, wewe nimekuchagua mimi, wanakhtartuka fastami lima yuha, sikiliza kwa makini yote yale unayofunuliwa. Akasikia sauti inamwambia kauli ya mwanzo kabisa, at-tauhid, innani ana Allah, hakika mimi ni mimi Allah, sio mwingine. Kwa kuhakikisha na kwa kutilia mkazo litaukid, innani ana Allah. Tumesema wakati unapotaja dhati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, anahitaja kwa nini? Kwa al-mufrad singular, kwa yeye peke yake, ile adhama ya sisi inapokuja katika utendaji kitendo, inna nahnu nazzalna al-Quran wa inna lahu lahafidhun. Nahnu, alafu inakuja kitendo gani tukifanya? Nahnu khalaqnakum, nahnu, chochote kile kinapokuja na kwa nini kutilia mkazo kwamba vitendo vyangu tizanavyofanya hakuna kiumbe chochote anaweza kufanya ila mimi mwenyewe muumbaji. Kwa hivyo inapokuja hii kauli innani ana Allahu la ilaha illa ana, ni kauli ya mwanzo katika wahi, na huu ndio wahi wa kila mmoja, huja hivi hivi. Katika sura Anbiya tumesema ametajwa mitume kadhaa, mpaka akaja akatajwa Dhanun, Yunus, baada wa Zakaria na Yahya na Maryam ibnata Imran pamoja na mwanawe Isa. Baadaye akafunga kwa kusema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, hakika wote hawa ni umma mmoja wa dini moja, na dini yangu mimi ndio wateremshia, na dini ni mwenendo wa maisha, kuishi namna gani papatikane mawasiliano mazuri baina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na yule mja aliyemuumba. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, na mimi Mola wenu mlezi, kwa hivyo niabuduni, fa'budun. Kwa hivyo unapokuja kueleza haya, Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata lidhikri, basi mniabudu mimi na msimamishe sala kwa nguzo zake zote. Iqama hii kuweka kitu kwa kuweka misingi madhubuti kwa ajili ya kubeba kile kinachokuja juu yake. Wa aqimi salata, ndio kwa hivyo kwamba iqamatu sala sio fasalli fa aqimi salata, bimaana utimize kila kitu chake cha sala, nguzo zake, adabu zake, fardhi zake, sunna zake, unyenyekevu, ikhlas, utulivu, hudhur, concentration na kila kitu kinaingia katika nini? Katika nini? Iqama. Wa aqimi salata lidhikri. Kwa nini kaja hapa ghafla, kaja inna saata atiyatun? Anaposema inna saata atiyatun akadu ukhfiha, hakika kiyama kitakuja bila shaka. Akadu ukhfiha, nimekaribia kukificha, nasema litujiza kullu nafsin, ili kila nafsi ilipwe bima tas'a, kwa amali zake, kwa vile ilivyofanya nafsi. Litujiza kullu nafsin bima tas'a.
Sa'i ni amali zote tunazofanya mja ambazo zinahesabiwa positive au negative. Amali kheri natoa katika kitabu cha kheri, na amali za shari, amali mbaya, kila kitu kitahesabiwa siku hiyo. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Inapokuja aya kama hivi inasema ni baada ya kutaja kwamba wa aqimi salata lidhikri, kwa nini inna saata atia, hakika saa inakuja. Tayib, nini alaka baina sala na nini na kiyama? Anasema wanaochunguza yale mawasiliano baina aya mbili wanasema ni kwamba almunasaba wa aqimi salata lidhikri wa inna saata atiyatun, kwa sababu awalu ma yuhasabu alayhi almar'u min amalihi as-salah, jambo la mwanzo muhimu katika amali zake zote zinaitwa sala. Kwanza zinatazamwa, idha salahat salahat sair al-amal, ikiwa imefuzu sala yake, sala zake anasali, basi amali zote zitafuzu. Wa in fasadat, wa idha fasadat, zikiharibika sala zake akarejeshwa mwenyewe, zikawa hazijapata kabul kwa Mola, basi na amali zote zitakuwa. Kitu cha mwanzo muhimu kizito zaidi kuliko amali zote as-salah. Ndio kama salat imadu din, nguzo ya dini. Hapo ndo utaona sababu ala kumbe imekuja inna saa kwa sababu nini? Aqimi salata dhikri inaambatanishwa inna saata atia. Lakini sasa tukitizama hii kauli inna saata atiyatun, saa inakuja, kinyume na ukienda katika aya 61 Surat Maryam unaikuta aya inasema nini? Walioahidiwa pepo wale, jannati adnin allati waada arrahman ibada, ni janna za milele ambazo Allah amewaahidi waja wake. Allati waada arrahman bilghaib, bilghaib, kwa ghaib. Akasema nini? Innahu kana wa'dun ma'tiya. Nyuma tumesoma hivi karibuni aya 61 hiyo katika Maryam, innahu kana wa'dun ma'tiya. Kuna hapa neno imetumika atiyatun na hapa imetumika ma'tiya. Moja atia kinakuja na kingine kinaletwa, na zinapishana hizo hizi zinapishana. Inaweza ikatumika ismi alfa'il kwa ismi maf'ul. Ismi maf'ul ni kwamba nini? Maatia italetwa. Sasa hebu niambie, hiyo kiama kinakuja wenyewe, ina saata atia, kitakuja wenyewe, kwa nini isije kama maatia? Au sivyo? Sikinapo amri na saata atiyatu la raiba fiha, au sio? Ndio anasema saa atiyatun wa maatia ni kama kwamba mfano unaopanda ndege yako mfano toka Dubai, time yake ikishaanza kuruka tu unaambiwa itafika baada ya masaa 5 dakika 17, italende katika time 15 22 mfano saa 9 dakika 22 juu alama. Ukishawekewa pale automatic control, cruise control, autopilot wanasema, wenyewe inakwenda wenyewe na time na kila kitu inakwenda, halas hata pilot hana haja. Na hii mshawekewa automatic autopilot, saa tayari mshawekwa, kwa sababu katika lauhi mahfudh na Mwenyezi Mungu kadabiri kila kitu. Bali wanaosema kwamba saa itapokuja pale ndio itaporipuka mripuko mkubwa, ndio pale ndio kiama yenyewe kinasimama. Lakini nasema kwa nini haiwi kwamba hii tokea zamani ishawekwa kabisa, ishakuwa switch katika automatic, inakwenda ngoja wakati wake lipuke. Kwa nini sio hivyo? Wallahu aalam. Huu msimamo wa Sheikh Ibn Falastini Bassam Jarrar anasema kwamba la, wallahi, kwa nini isiwe nini ata amrullahi, imekuja amrullah kwa imeshaanza Ishakuwa switch on, yangoja wakati wake tulipuke. Kwa nini sio hivyo au sivyo? Si hata kwa nini lazima wataka kuilazimisha kwamba hata iwe sayati, kwamba itakuja? Anasema Bassam Jarrar shekhe kwamba inaweza kuwa tayari. Kwa nini iwe kwamba hata bimaana sayati? Kwa nini siwe hata kwamba ishaanza, iko katika nini, tadbir ilahi? Wazungu mahodari wanapoteza mapesa chungu zima kwa kutafuta sababu vipi ilivyoanza ulimwengu na Big Bang ilivyokuja, eh? Ikaja ikaripuka ikaanza nini, ilikuwa katika hali ya moshi, alafu baadaye ikawa na expand na kuli na nini mpaka ikafanya macontinents 80 na mbingu zikapasuka pasuka ikatawanyika zikapatikana nyota kila kitu. Big Bang, Big Bang, basi hiyo Big Bang 1 Big Bang 2 is coming. Anamsharakibishwa tayari, iko katika autopilot, tunangoja ifike wakati wake tu. Yauma tubaddalu ardhu ghaira al-ardhi was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Tupobadilisha ardhi itakuwa sio hii na mbingu zitakuwa hazitakuwa mbingu hizi. Hapo wakati wa ibraz, yani kuja watu wakasimama wakahudhurishwa mbele ya Mola, barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Wakati pale ilipotokezea kila kitu ushakuwa switch on tayari, iko katika process yake, inangojea ifike time kana matia bimaana atia, inakuja wenyewe katika autopilot, inangojea wakati wake ifike. Leo ukilinganisha, manake subhanallah, katika ulimwengu wa Mwenyezi Mungu alioumba huu na vyote hivi, wala si chochote kwa Mwenyezi Mungu kuumba mbingu. Wanasema mbingu sio 13 point something billion years, umri wa nini wa universe, ulimwengu huu alkaun, umri wake bilioni 13 na ukitizama wakati Musa anashushiwa aya hii inna saata atiyatun, manake kabla yake na Musa, baina yeye na kabla ya kuja Nabii Isa miaka anasema 1200 mfano miaka takriban, na kutoka kwa Nabii Isa mpaka Mtume Muhammad 600, 1800 miaka. Nachukua tena 1400 mpaka kafika na 40 na ngapi na 6 47, imekuwa ngapi? Miaka 3000 na kidogo, sio 3200. Hii miaka 3000 kuanzia Musa mpaka hapa, na kabla Musa miaka 10,000, sema 20, 30, 50. What is 50,000 years, 100,000 years, miaka laki mbele ya nini? Umri wa ulimwengu wote bilioni ngapi miaka? Wallahu wahdahu a'lam. Anasema Subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Surat Al-Kahf, ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ard wala khalqa anfusihim, sijashuhudisha nikamwambia njoo tazameni namna nilivyoumba mbingu na ardhi au mashaitani, wala khalqa anfusihim, wala sijafunisha tazameni ninavyokuumbeni nyinyi nafsi yenu hivi. Wama kuntu mutakhidha almudhillina aduda, wala sio mimi wa kuchukua hawapoteza watu hawa mudhillin, kazi yao kuwapoteza umma wa Adam alayhi salam. Wama kuntu mutakhidha mudhillina aduda, mimi nataka kweli wanisaidie hata wajue kwamba nini ardhi imeumbwa hivi na hivi, kilichokuja katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu na maelezo ya Mwenyezi Mungu hayo tutafuata, na yaliokuwa sio sahihi sio clear yaache hivyo kama ilivyo. Kwa hivyo asaat atiyatun, ikiwa kwamba inangojewa wakati wake ifike tu, na itakayotokezea kama ilivyotajwa, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat idha samau infatarat wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu fujirat wa idha alquburu bu'thirat idha samau inshaqqat wa idha alardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat. Hayo yote yaliyotajwa katika Qur'ani, itapobebwa ardhi juu kabisa, wadukat jibal wadukata dakkatan wahida, yote itapigwa ardhi, kila kitu kivunjike vunjike, milima na kila kitu. Wakati wake mshapangwa, kila kitu itatokezea kwa wakati wake. Na hapa alipokuja akasema inna saata atiyatun, as-saa atiyatun, naam, qadimatun, inakuja muqbila, na alipokuja ata amrullah fala tastajilu, msiharakize. Na aliposema hivi katika aya kama hizi tunakuta aya yenye kusema nini?
Aya inasema yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wanauliza hiyo saa wakati gani itatokezea. Mursaha taban inatumika neno waljibala arsaha, nanga ya kutia kuthibitisha chombo kikatulia katika bahari. Kadhalika ardhi ilikuwa na yumba yumba, ikatiwa milima kwa ajili ya kuthibitisha, na hiyo inatokezea karibu kuja kuripuka, itapokuja ikathibitika ikasita thabiti, ikatokezea mlipuko mkubwa wa yaumul qiyama. Ndio hiyo maanake ayana mursaha, yasalunaka ani saati ayana mursaha. Taban iko aya katika Naziati, fima anta min dhikra, utaijuaje na saa? Muhimu kwamba ila rabbika muntaha, mwisho wake unakwenda kwa Mola wako. Lakini inapokuja yasalunaka ani saati ayana mursaha, aya nyingine qul innama ilmuha inda rabbi, hakika ilmu yake katika Al-A'raf aya 187, yasalunaka ani saati ayana mursaha qul, sema Muhammad, mwambie innama ilmuha inda rabbi, ilmu ya saa inna Allaha indahu ilmu saa, inna Allaha indahu ilmu saa, kwake tu iko ilmu saa. Ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu, hatumfunulia mtu yoyote kujua wakati wake ila mwenyewe basi. Lakini tazama ajabu maneno kuja baadaye, thaqulat fi samawati wal ardh, thaqulat thaqulat imeingia uzito ndio maana ndio akaikamata Bassam Jarar hapa thaqulat. Unaona mwanamke akiwa na mimba anakuwa thaqulat, ngojea kwamba nini itokezee kitoe kile kilichokuwa tumboni, na ardhi ishakuwa na mimba sasa hivi, ngojea mlipuko mkubwa itoe ile joto lake likaanza likapasua. Thaqulat, subhanallah, thaqulat fi samawati wal ardhi, sio kwenye ardhi na mbingu na kila kitu, na mlipuko utakuwa mkubwa sana. La taatikum, itapofika tayari kutokea, la taatikum ila baghta, faj'a ghafla, la taatikum ila baghta, itapotoka ghafla hapo tena utaona mambo tena wakati huo. Alafu Mwenyezi Mungu anasema, anamwambia Mtume Muhammad, yasalunaka kaannaka ni hafiyun anha, kama wewe una hamu sana kujua na hali wao ndio wewe hujui, unajua Mwenyezi Mungu kishapanga kila kitu nakuja kwa wakati wake, unajitayarisha. Kaannaka hafiyun anha, qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara nasi la ya'lamun, akthara nasi la ya'lamun. Lakini hii saa maana nini? Hal saa yetu ndio hii saa tunajua 1 hour 60 minutes 3600 seconds, sekunde 300 600, na saa yenyewe ambayo imegawika kwa siku nzima masaa 24. Sasa masaa 24 toka zama za Babylonians na zama za ancient Egyptians walikuwa wakitumia 24 hours, wanagawa from sunrise to sunset 12, from sunset to sunrise 12, inagaika sehemu mbili usiku na mchana katika equinox zaidi. Sehemu ziko katika equatorial area ambazo ni masaa usiku na mchana kwa sawa sawa wanajua, lakini mgawiko wake si kwa mujibu kama inavyokwenda sasa masaa hivi, lakini inajulikana ni part of the time ya siku nzima, ni saa ilikuwa ikijulikana. Kwa hivyo wanasema hii saa ukitizama kwa time ndogo, wama amru saati illa kalamhi albasar. Tukitizama aya hii nyingine, au huwa aqrab, wama amru saa, na jambo la saa mfano wake utapokuja huwezi kutakhayal, ukaweza ukaimagine kalamhi albasar, kama mfano kufumba na kufumbua. La, akakupa zaidi more accurate kuliko hiyo, au aqrab, au huwa aqrab au zaidi iko karibu zaidi kuliko hata hiyo lamhi albasar. Subhanallah, yani hiyo ndio saa. Na ili kuonesha kwamba saa tutlaqu ala nini, ala waqt mahdud wa huwa qasir, wakati maalumu na wakati mfupi sana. Ufupi wake kama nini? Kama ile ulivyosema kalamhi albasar huwa aqrab saa Au ile time ya mlipuko wenyewe. Na tunaposoma ya ayuha nasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim, zalzalata saa, siku ya mlipuko mkubwa huo, shay adhim. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, kitisho chake kinachoonyesha tawashila mbali, amtupila mbali anayenyonya. Watadhau kullu dhati hamlin hamla, mimba zote zitatoka wakati huo. Watara nasa sukara, sio kwamba wanakunywa ulevi, utaona amelewa kwa hatari zake. Wama hum bisukara, wala hajalewa, lakini adhabu Allah shadid, adhabu ya wakati saa. Ndio maana yake ni saa taqumu saa, wakati ilipotokezea hapo. Wallahi atasema kama ilikuja katika surati Rum aya 55, wa yawma taqumu saatu yuqsimu almujrimun, itaposimama kiyama watawapa wale waovu wakosefu. Yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa, zama saa mbili hapo. Wa yawma taqumu saa, ile countdown inapokwenda 9 10 mpaka 1 0, boom, mlipuko mkubwa bakhta. Itapokuja wa yawma taqumu saa, pale wataapa waovu na moto unawasubiri. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Yuqsimu almujrimuna, watawapa hao mujrimuna, watu wa motoni wakosefu, ma labithu, starehe zao zote waliokaa katika starehe, ma labithu ghairu saa, saa ya mwanzo kiama, dakika ya kiama, saa ya pili muda mfupi mdogo kabisa, sio 1 hour, hata pengine aqal min dhalika. Yuqsimu almujrimuna ma labithu ghaira saa, saa basi, yani muda mfupi sana. Naam, asaatu lahadhat zawal alkaun, ukitaka kufasiri pia saa zile sekunde time zake, lahdha, lahdha ni time ndogo sana, aqal min saa pengine au kaa sana saa muda, lahadhat daqaiq, mfano lahadhat zawali alkaun, kutoweka kwa ulimwengu wote. Alqaum hadha alkaun ilikuweko sasa na kutoweka na kuondoka. Kwa hivyo tukitizama hii aya, inna saata atiyatun akadu ukhfiha, neno akadu limefanya mushkila sana kwa mufasirini. Wamefasiri wamekwenda kila ya mwendo ni ukisema akadu inakurubia kile katika sura aya ya 40 nafikiri, katika surati Nur nakuelezea namna gani au kadhulumati fi bahri luji yakhshahu mawju min fawqihi mawju min fawqihi sahab. Mfano tuka bahari very deep sea, bahari kubwa huko, yaghshahu mawj, juu yake wimbi, min fawqihi mawj, juu yake wimbi, min fawqihi sahab, juu yake mbingu, mawingu, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, kiza juu ya kiza, kiza juu ya kiza. Watu baadhi idha akhraja yadahu lam yakad, yakadu akadu lam yakad yaraha, inakurubia kwamba asiuone, bimaana hata kauona ona kwa hafifu kidogo. Akadu bimaana hafifu au karibu, qarub, inakurubia kwa hivyo neno hasa ukizama asli ni kwamba akadu ukhfia, inakurubia hata kuficha. Sasa akasema ukhfia, kuficha, nitakuwa kwa saa imefichika, huwa Allah akhfaha, au sio? Lakini akadu ukitia nasema hamza hii ukhfiha, wengine wakasema kwamba ni hamza izalat, hamza izala ya kuondoa. Ukhfiha, akadu ukhfiha bimaana nini? Kwamba naondoa kule kuficha kwake, yani tadhihirisha. Tafsiri hiyo. Au asema akadu ukhfiha, mekurubia na kwamba nifiche hata kwamba mimi mwenyewe hata nisione, lakini kwa rehema zake kawacha nini katutanabahisha na kutuambia inakuja, jamani, jitayarisheni. Akadu ukhfiha na lakini akadu ukhfiha bimaana saa imefichwa kweli, kwa dalili aya nyingine, fima anta min dhikraha inna Allaha indahu ilmu saa la ya'lamu la yujalliha liwaqtiha illa hu. Hizi aya zote dalili ya kuonyesha kwamba imeficha. Akadu fiha, kwa nini litujiza, ili nini?
Litujza kullu nafsi, ili kila nafsi ipewe jaza yake. Litujza kullu nafsin bima tas'a, litujza kullu nafsin bima tas'a, ile ilipe jaza, ilipe malipo yake kila nafsi kwa ile kazi iliyofanya, kwa ilivyofanya nafsi. Taib, sasa tujiulize hapa, inakusudiwa nini litujza? Imekuja wapi? Ili wapewe jaza yao, sio? Hebu isome aya hal, kwa sababu akadu ukhfia, nimeficha ili walipwe, italeta maana hasa hapo. Mshafahamika na saata atiyatun akadu ukhfiha litujza, nimeficha ili alipwe kila moja, kila nafsi. Akasema la, hebu some aya vizuri, soma toke mwanzo. Aya inasema ni inna saata atiyatun, hebu ficha akadu ukhfiha, usitaje ruka hizo haya maneno mawili, utasema ni inna saata atiyatun litujza, au sio? Aya inakuja ili wapewe, yani atia inakuja siku ya Kiyama saa ili walipe tujza. Lakini sasa kuongezea maalumati hiyo saa yenyewe akadu ukhfiha, jinsi ilivyokuwa iko, yani ni siri ya Mwenyezi Mungu peke yake, lakini tupokuja litujza kullu nafsi bima tasaa. Umefahamika? Kwa hivyo hapa inna saata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tasaa, kwa kila nafsi kazi iliyofanya ndio tukulipa. Wengine Shekhe yani Yasin Rushdi rahmatullah alayh anasema inna saata atiyatun akad, tio sita akad. Kwa nini anasema akadu an atiha biha walakin akhfaitha, akadu atiha lakini nimeificha. Sasa watu wanakwenda katika kutafuta maana na saata atiyatun akad ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a, hii maana Subhanak ya Rabb. Kwa waliokwenda kwa maana idha maanake adhhiruha, akadu ukhfiha bimaana udhhiruha, lianna rahmatullah rahmatuhu taktadhi an yudhhiraha, rehema yake ndio inafanya kwamba nini aidhihirishe kwa kujulisheni kwamba itakuja siku hata amrullah, ili ujue kwamba wewe unajitayarisha kwa kukabiliana na siku kama hii. Lazima litujza kullu nafsin, ili wapewe jaza kila mmoja. Nafikiri Mwenyezi Mungu ameumba hii basi bure tu uje ufanye unavyotaka hapa. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, nimekuumbeni bure bure tu. Rabbana ma khalaqta hadha batila, abadan, hujaumba ovyo ovyo, kwa hikma kubwa na ilmu kubwa na kudra na kila kitu chenye sifa zako Mwenyezi Mungu imekufanya wewe uweze kuumba vitu mbingu na ardhi na ikhtilafu laili wa nahari na kuumba binadamu na yote haya. Ma khalaqta hadha batila afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, kwamba kwetu hamturudi. Fataala Allahu almalikul haq, abadan lazim. Ayahsabu linsanu an yutraka suda, anafikiri binadamu ataachiwa tu hivi hivi tu afanye anavyotaka, pumbao zake afuate, kaje duniani kupita njia tu hapa? La, abadan. Kaja lazima atahesabiwa. Wanasema aljahil nini? Anasema aljahil, aljahil yaqul, anasema nini? Aljahil anasema nini? Arhamun tadfa wa ardhun tabla. Arham, matumbo ya mimba yanatoa tu watoto, na ardhi ina meza tu, kila anakufa anachukuliwa katika, anatoa chini ya ardhi. Wa ardhun tabla walau anna idha mitna turikna lakana almautu ghaya kullu, ingelikuwa mauti ghaya ya kila mtu.
Angelitaka yeye kullu hai, kila alikuwa hai angetamani afe pia, iko basi tuachiwa tu hivi hivi. Walakinna idha mitna bu'ithna wa yas'al rabbuna an kulli shay, atauliza Mwenyezi Mungu kwa kila jambo. Naam, atauliza ani naqiri wal qitmir, hata ule uzi wa koko wa tende au kigozi kile, basi atauliza. Qitmir, naqir na imetumika katika Qur'ani kuonesha hata kidogo. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara litujza kulla nafsin bima tas'a, kila kitu kitaingia katika hesabu. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.